Zoezi la kuchoma bunduki zaidi ya 5,000 lilikamilika mapema hii leo mchana katika shule ya mafunzo ya polisi ya trafiki huko Ngong, kaunti ya Kajiado. Mwanahabari Mohammed Ali anatupasha zaidi.
Bunduki hizo 5250 zilizokusanywa kwa pamoja miaka 9 iliyopita kutokana na visa mbalimbali vya uhalifu ziliteketezwa hadharani mbele ya vyombo vya habari kama mojawapo ya njia ya kufikisha ujumbe wa kupambana na matumizi ya silaha haramu nchini. Ujumbe mahsusi ukitolewa kwa wanaohusika na umiliki kama huo kuzisalimisha mara moja.
Tuko na over 700,000 illegal arm wako na wananchi, na ningependa kuuliza wananchi warudishe hizo bunduki kabla hatujachukua hatua ya sheria.
Mwezi uliopita zaidi ya risasi 80,000 zilitiwa moto katika kituo kidogo cha polisi cha Mathare.
We are safe wherever we are.
Tangu kuanzishwa kwa zoezi hili, kwa jumla serikali imefaulu kuteketeza bunduki 25,000. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery sasa amewataka wale wote walio na bunduki haramu wazisalimishe mara moja kupitia makataa iliyotolewa hapo awali. Ongezeko la uhalifu nchini inaaminika kusababishwa na kuwepo kwa bunduki haramu ambazo zimesababisha mauaji ya watu 60 miezi miwili iliyopita. Mohammed Ali, KTN Leo.